Yes, 3, 2, 1, 0, ladies and gentlemen, all the way kutoka Tegeta Wazo, Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV katika Sport Cheche Niyako TV, ambapo hapa tunakutana kila siku za juma kuweza kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. And of course ni weekend inaanza leo, ni Ijumaa, na yote kwa yote ni kuombe tu kwamba usinywe kupitiliza, lakini pia usiweze kuendesha endesha pia kwa uangalifu, au sio? Mreto Official Mtu Msanuaji, karibu sana tuweze kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini leo tupo na moja kati ya shabiki wa Young Africans. Huyu ni alimaarufu kama Shetani la Yanga. And of course najua kwamba mtazamaji wa Niyako TV utakuwa unamfahamu vizuri. Karibu sana, tupo naye Shetani.
Naam, namshukuru Mungu kukaribishwa poa kabisa.
Vipi bwana? Kama kawaida, mbona kama umepoa mzee?
Ah, sijapoa ndo umenikaribisha kwako hapa Tegeta. Nimefurahi. Studio nzuri, mko vizuri.
Vipi unaponaje sasa hivi?
Ah, studio kwetu hapa Mungu kabariki, panang'aa, alhamdulillah, sio kama mwanzo. Sasa hivi pako vizuri yani, Mungu awabariki.
Au sio?
Yes. Ile imelikata sio kidogo. Kwanja zaidi ya milioni 50 hapa. Kwa hivi vifaa kama hivyo kama una hilo uwezi.
Yes, bana, huyo ni Shetani la Yanga kama nilivyokuambia hapo awali. Tupo naye leo, tunakuja kupiga naye mastori mengi zaidi kuhusiana na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Bana, kama unavyojua leo Young Africans wameweza kumtambulisha kiungo mwingine mshambuliaji kutoka kule nchini Afrika Kusini, na tunasema kwamba ni mwendo wa mapigo kwa maana wao Yanga wanajibu, lakini pia Simba nao wanajibu, lakini tutakwenda kupiga stori nyingi zaidi. Karibu sana na Young Africans wameweza kumtambulisha kiungo mshambuliaji huyu, ni alikuwa akicheza moja kati ya timu kule nchini Afrika Kusini, anaitwa Andy Boyeli. Bana, Shetani la Yanga, kwanza Young Africans kwanza, msimu yani kama mnasajili vile kama hamjachukua ubingwa ama inakuwa namna gani vile?
Sisi Yanga hatuna shida na ligi ya ndani. Sisi wana Yanga tulichomwambia injinia, tumemkazia macho na tumemtolea macho injinia. Sisi tunachokudai injinia au tunachomdai ni kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo tumemwambia vyovyote vile tuko lazima tuchange, hela ipo, sajili vyuma, sio kwa ajili ya ligi ya ndani, ni kwa ajili ya kutuletea kombe la CAF.
Bana.
Kwa hiyo hivi vyuma unavyoviona vinakuja vinakaa konta hivi bara, sio kwa ajili ya kushindana na Simba wala Kagera wala sijui Mtibwa. Injinia tunachomdai na GSM ni furaha. Sisi shida yetu ni furaha na Yanga. Kombe la CAF hilo ndo tunalolidai.
Kombe la CAF. Na msimu uliopita ule mlishaga tu finali.
Ni vizuri tumesha fainali, lakini miaka bado ipo, kiama haijafika, dunia bado inaendelea. Lakini kwa huu moto wa Yanga na umakini wa Yanga na viongozi walivyopania, sijui kama miaka mitatu au miwili itakuja kupita bila Yanga kuleta kombe la CAF.
Bana.
Yaani huo uhakika ninao. Soka limekuwa.
Uhakika kwa maana ya kikosi chenu au pengine performance ya msimu.
Yaani watu wanajua mpira ni wachezaji wakubwa, mpira ni problem, akili. Yaani ukishapata uongozi, unapenda timu alafu umepania, unafanikiwa. Mfano kama nchi, tunaongozwa na mtu mwenye akili.
Unafanikiwa.
So naona anavyoongoza nchi vizuri.
Yeah.
Je, akiwepo mtu ambao kidogo mfano nchi itaenda vizuri?
Haizi kwenda.
Mfano engineer sasa, yule unaona Yanga inafanya vizuri. Elisi.
Elisi Saidi. Mmoja tu.
Yaani huyo ndio Yanga yenyewe.
Bana, mtazamaji wa Niyako TV, ni Shetani la Yanga kama nilivyokuambia, ameweza kutoa kama unavyomjua alivyo, ni mtu ambaye anaongea sana, lakini pia ndani ya maneno yake pia kuna ucheshi ndani yake. Sasa Shetani la Yanga, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Young Africans sasa hivi ni kama tuseme ni mchezaji wa kama ni watano kama sijakosea, kwa sababu alianza Musa Bala Conte, lakini pia akaja Offen Chikola. Baada ya hapo akaja pia moja kati ya kiungo Lassine Kouma, lakini pia wakaja akamtambulisha na huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye nimekuambia ambaye anaitwa Andy Boyeli, lakini pia kuna mchezaji mwingine Kina ambaye aliweza kutambulishwa siku za hivi karibuni, ambaye huyu ni kutoka kule Mlandege. Naweza kama ulimuona yule.
Nimewaona.
Alikuwa anaitwa Abubakar Niza Uthmani almaarufu kama Ninju.
Yes.
Sasa katika wachezaji wote hawa sasa, Young Africans pengine katika msimu ujao nyewe kama mashabiki pengine mmejipanga vipi, lakini pia ni nini ambacho mnakitarajia kutokana na sajili ambazo mmekuwa viongozi wenu wakizifanya?
Huu usajili tunaosajili ni mkubwa. Ila nataka niwaambieni wana Yanga popote wataponisikia kwenye hii nani TV yetu hii. Sisi hatusajili wachezaji uliowataja kwa ajili ya sifa.
Ah, kwa maana nyie
Na wachezaji sio tunawasajili tunaenda kuokota
kwa wenzenu wanasajili kwa sifa.
kwa ajili ya sifa.
Ah, shetani.
Wallahi wa billahi. Mfano kama Bara, Konta. Yaani tulivyokuja kumsajili kwanza, tulimpima, tumemwangalia, tumemchokonoa alikoanzia. Yaani yule Aucho mara 6.
Alipoanzia. Mara sita.
Pale kati apiti mtu. Wallahi, na yule tuliomtambulisha juzi huyu uliomsema kidogo si unajua yule ni hatari.
Nasri Kouma yule.
Yaani yule anakimbia chui anapitwa. Wakivaa vile vipensi vyao vya Yanga vile na socks zile. Yaani nakwambia, tukiangalia sasa hivi tunataka, unajua tumembadilisha kocha. Kocha kidogo ni mpya.
Yeah.
Lakini kuna makocha ambao kidogo walitusumbua kama huyu kocha wa Azam ambao alikuwa na yuko Al Hilal.
Yeah, Ibenge.
Alafu kuna yule niliyomtupa akamwokota Singida. Kidogo kakasi katakuwepo.
Kwa yule mmemtupa akamwokota.
Hiyo tumemtupa tu. Kwa hiyo huyu kocha ambao tumemsajili sisi, mimi bado sijampa kiwango kwa kuwa mpaka nimwangalie kwenye Yanga Day, yeye kwamba anajua au hajui.
Mpaka umwangalie.
Lakini mtu yote anayokuja Young Africans kwanza anatakaswa na Mungu na pia anakuja kuwa bora. Lakini kanuni ya kimipira, kanuni ni furaha.
Furaha.
Yaani mpira waga ni furaha, ni shida watu wanatengezewa nini? Furaha. Japo upande wa pili wanataka maslahi.
Maslahi.
Lakini sisi shida yetu wana Yanga, furaha tulioibakiza sisi, namwambia injinia, furaha ya ndani tumetosha.
Imetosha sasa.
Tumeichoka.
Mnataka sasa kimataifa.
Yaani sio kusema hatuitaki, yaani hata tukichukua ubingwa tena mwakani hatushangilii mpaka makoo ya sijui yafanyeje. Sisi tunachotaka tucheze finali klabu bingwa au tulete kombe.
Finali. Klabu bingwa.
Yaani hiyo ndio tutashangilia mpaka misuli itapasuka. Lakini sasa hivi kama Yanga tunasajili tu kwa ajili ya ligi ya ndani. No, no, no. Wanaosajili kwa ajili ya ligi ya ndani ni Simba.
Ni Simba.
Kwa kuwa tumemjeruhi sana. Tumemjeruhi sana, tumempiga mara 5 mfululizo.
Walikimbia bwana akisema hatuchezi, lakini wakaja wakacheza, lakini mkawafunga tena.
Tumewafunga na pia kwenye ngao ya hisani. Sana kutana na Singida. Wallahi wa billahi utakuja kunitafuta.
Bwana.
Simba atalegea Singida atamtupia kitu. Simba anaona bora mimi nikose ngao ya hisani kuliko kufungwa mara 5.
Funga mara tano. Sababu mshafunga mara nne.
Ni kwa hiyo
Mara nne mfululizo mmewafunga.
Tumempiga mara 5 mfululizo.
Mara tano.
Kwa hiyo ya Kibu Denis uiondoe aliyotokanda, lakini nimetaka niseme kwamba si ndio Kiswahili kinachovuma.
Yeah, of course.
Singida na Simba, wallahi wa billahi Simba atalegeza ili afungwe. Kwa kuwa Simba na Singida pia walinikimbia. Simba alimkimbia akakubali apigwe chuma 3.
Chuma tatu.
Yaani Simba maana singekimbia sasa hivi ningekuwa nimempiga mara 6.
Mara sita.
Kwa hiyo Simba anajitahidi kusajili.
Kama asingekimbia.
Yaani yeye anawadanganya watu. Kuna kichuma kakitoa Mamelodi Sundowns. Lakini kile chuma tumekikagua kinapitika.
Yapitika.
Kilikuwa kinawekwa benchi.
Lakini wenzenu wamempa jina bwana, wameita The Rock kwa maana ni mwamba.
Kwani wewe ukiitwa komando, wewe komando umejifunza nini? Si watu wanakuona komando tu. Pale hamna kitu. Hiyo beki tumeiangalia hamna kitu, miguu imekaa hakuna.
Hamna kitu. Wamemsajili pia na Morris Abraham bwana.
Nimempata, tumemjua wani wachezaji wa Simba, mchezaji ambao ni mzuri lakini hawajamlipa hela. Alikuwa ni beki wa kushoto Mtanzania ambao ndio Shabalala na Mpanzu. Yaani Simba waliobaki wote wabovu. Haki ya Mungu.
Acha utani bwana.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi ndio najua mpira, nyinyi mnaangalia tu soka wachezaji. Lakini Shabalala ni beki yule. Mtu hajawahi kuumwa.
Ni beki. Kwa hiyo mara wamekosea sasa.
Yaani Shabalala wangembembeleza wakamlamba nyayo abaki pale.
Wanasema wameingia chuo cha walevi sasa.
Nakwambia hivi, mwaka huu Simba hata namba 2 ya kamati.
Bwana. Sasa kama kamati, lakini pia Ahmed Ally amesema bwana, walimuuza pia Chemaloni, lakini pia wamemleta Mwamba kwa maana ya yule beki wake akimaanisha The Rock, umeona. Lakini pia wewe unataka kuniambia kwamba hata nafasi ya pili ya kamati kwa sababu gani sasa? Kutokana na sajili. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa ujumla sasa Usajili wa Simba ni wa kawaida. Yaani ni wa kawaida.
Yaani bora hata tuseme wa kawaida bado ni mbovu.
Ni mbovu.
Sio kusema labda unajua sisi tuna hawa wachezaji wanaosajili, huyu mchezaji wa Mamelodi tumemkagua ni sharobaro. Kwenye uzuri hakuna anayemfikia. Kwenye uzuri hawa wachezaji wa Yanga wote alisoma Yule ni sharobaro, lakini kwenye mguu hakuna mpira.
Ni sharobaro yule. Hakuna mpira.
Yaani tumeangalia beki, yani hajawahi, yani anapitwa, yani akiwepo yeye. Wewe unafikiri Mamelodi Sundowns angekuwa ni mchezaji mzuri angekuja Simba. Yule ni beki ni mbovu. Na yule Pacome. Pacome anavyoingia kwenye mdomo wa mamba. Yule anampita kama yeye atakuwa anampiga matobo tu.
Acha utani bwana.
Wao watakuja kuniambia ngoja ligi ianze.
Ligi ianze. Kwa yote kwa yote hizi mbwembe huwa anasajili ni mpaka ligi ianze.
Kibarua cha Simba sasa hivi kipo kikubwa kwa ajili ya kuwafurahisha washabiki. Washabiki wameharibika kisaikolojia. Mpaka sasa hivi inabidi watafutweni madaktari wa kuwatibu akili. Madaktari ni wakina nani? Ni wao viongozi wa Simba kuwadanganya danganya. Jamani tumesajili sisi kutoka Mamelodi, sisi Feitoto. Unajua wanavyoongea ongea ili washabiki wanunue. Wako kwenye mfumo wa kunani jezi na wanategemea jezi uzike mwapate hela. Kwa hiyo ina maana wanawadanganya danganya kama midiali nakwambia sisi bahari time ya Morogoro ili washabiki wachekecheke wanunue jezi. Lakini mimi kama mpinzani wala songee kinafiki. Simba bado.
Simba bado.
Bado. Tatizo sio hela, mo hela nayo. Tatizo kupata kiongozi mwenye akili wa mipira kama unavyomuona engineer.
Mwenye akili Engineer.
Unaona akili moja ya engineer tu inavyofanya kazi. Sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba.
Bwana.
Sio kiutani wala sio nani.
Wewe ni uhalisia, wewe unavyoona.
Kwa hiyo ni uhalisia. Sasa kama ningelikuwa kwamba Simba ni nzuri, kuchukua ubingwa mara 4 sio tatizo.
Sio tatizo.
Yanga shai kupigwa mara 6 mfululizo, mara 5 mfululizo na Simba.
Lakini kwa historia pia huko miaka ya nyuma.
Ya nyuma wetu yaache. Kipindi kile mpira ulikuwa bado hujakaa sawa. Tuangalie mfumo huu unapompiga mtu mara 5, Barcelona anakuogopa. Unafikiri Barcelona zakaja na Yanga unafikiri atakuja kujimaliza?
Anakuogopa.
Anajua anakuja kucheza na timu. Simba kinachompa furaha ni fainali aliyoingia. Alafu na kuingia leki mara ngapi kwenye Afrika iko mara ngapi? Mara 4. Hicho ndio kidogo kinawapa moyo. Na penyewe ni zile rekodi za nyuma ndio zinakuja kuwasaidia. Yani kile kiporo chao ambao walikuwa wanakifanya yale mazuri ndio inakuja kuwasaidia. Lakini Simba misimu minne hii iliyopita Simba ni mbovu kabisa, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu.
Mbovu. Hivi nyewe mashabiki pia sometimes kuna pale klabu inapokuwa inapotoa taarifa pengine pia mnakuwa mnatamani mchezaji huyu aendelee kubaki lakini klabu ndio ishaamua.
Yani asiuzwe. Ya tunatamani sana. Kwa mfano kama mchezaji wa Tanzania huyu mrefu kama mtu wa umeme, dogo anakimbia, yani hata ukimuumiza akishamaliza kufunga ndo anasikia maumivu. Mzize. Yaani huyu dogo ingekuwa sio biashara za mpira, huyu dogo angebaki. Sijajua, yaani mimi bado sijajua anaenda au haendi.
Angebaki.
Kwa kuwa niliongea na Ally Kamwe hajataka kunijibu vizuri.
Hajakupa taarifa.
Huyu dogo angebaki, huyu dogo ni mzuri.
Ni mzuri.
Ni mzuri sana. Na
Yanga pia mmemwacha Aucho.
Aucho hatujamwacha Kavimba, kwa kuwa Aucho nilimwambia mwaka mmoja ataka miwili kinguvu. Sasa mimi nikamwambia Aucho ni mzuri, kaniokoa, lakini na mimi sasa umri umeenda Aucho.
Ni pia.
Siwezi kujua Yanga ni kubwa. Yanga sio kusema Aucho ni mkubwa kuliko Yanga.
Yeah.
Nimwambia Aucho kula mwaka mmoja hapo na kutera kutosha. Yeye sio yeye na Chama pia.
Yeye na Chama.
Wewe wote wanataka miaka miwili miwili. Sasa mimi Aucho umri umefanyaje? Umeenda. Na mimi Yanga pia nafanya biashara kinini ya kisoka. Hawa watu wa nje waweza wakaja akanunua mchezaji mkubwa hata kama anafanya vipi. Kwa Aucho namwambia nisaidie pale kati ndani ya mwaka mmoja, yeye akamwambia miwili, anajiona bingwa.
Mwaka mmoja. Yeye anataka ajiongezee mwenyewe.
Sasa hivi nasikia akaenda Singida Big Star. Singida sio sana okota okota tu. Aucho ni mzuri.
Watu wanasemaga pia ni Yanga B bwana.
Hayo ni maneno.
Ni maneno.
Sasa hivi mpira hauna cha nini wala tawi. Wewe unaona Azam na Simba sasa hivi. Sasa hivi Singida na Yanga sisi ni maadui kabisa. Wala wanaposema sio, ni maneno tu ya watu wa Simba na makupa nini? Kuiponda Yanga, lakini Yanga na nini hakuna, sisi ni maadui tena, yani hakuna cha sui nini pacha wala sui tawi letu hakuna. Unaona mpira unapopigwa Yanga na Singida. Yanga ina uwezo.
Yeah.
Sasa mimi nikuulize swali. Mfano wewe umepika chakula pilau, umeweka nyama, umenunua vitunguu, umenunua nyama ya mbuzi, kuku. Huyo kenda kanunua Dagaa na kachumbari. Chakula kilichokuwa kitamu cha ugali au ni yule cha pilau.
Acha pilau.
Sasa wewe nimetoa hela, nimeenda kumchukua mtu kama Aziz Ki enzi zile. Kamchukua Khalid Aucho, nimemtupa mabilioni. Alafu baadaye nikija kufunga vitimu hivi vidogo vya Simba hivi Kagera, wanasema eti nimenunua mechi. Ni maana wale sasa ni wa nini sasa nimewanunua? Ningelikuwa mimi sijatia hela, sijanunua wachezaji wakubwa, ningesema kweli huyu Yanga ananunua mechi.
Waache kulalamika lalamika bwana.
Wasilalamike, mimi naweka hela mpaka JSM sometime zile hela ambazo zimeenda kununua Konta Bara. Alikuwa mimi, Godi Yanga na Ally Kamwe.
Ah bwana.
Hizo hela tulimtwisha Ally Kamwe zikamniga.
Ah, shetani bwana, shetani aache hizo.
Tumeenda kuzitupa kwenye gari ambao limepaki la nani.
Ulikuwepo.
Nilikuwa mimi, Ally Kamwe na Godi Yanga. Sasa JSM akasema njoo mzibebe hizi hela, ilikuwa ni roba. Ally Kamwe alitaka kuzibeba zikamwambia jitue, kufa mpaka alitaka kumuua shingo. Zilikuwa hivyo najua bilioni kama 7 hivi ziko kwenye gunia, usichukulie mapo. Lakini Ally Kamwe zilimniga mpaka akazitua mpaka tukazibeba wawili. Sasa ndo zimemsajili nani? Pale round about pale Dodoma. Unajua Dodoma? Dodoma si ndo katikati ya Tanzania. Sasa katikati ya mpira nani? Aucho katoka Dodoma kaja Konta pale. Mtoto mdogo. Unajua Konta ana umri kama nani?
Mtoto mdogo.
Umri wa Konta Bara ni sasa na umri wa Dogo Paten, msanii wa Singeli.
Ah, shetani bwana.
Yaani ndio umri ule ule miaka 19. Sasa udogo mpaka aja.
Ni uongo.
Ah, we ngoja tu kitawaka tu mwakani. Ligi. Ah, mimi mbona kirahisi tu, kila mtu akija nagonga tu. Naweka tu.
Yaani tabu, unasema tabu iko pale pale.
So, yani sasa hivi sio moto wa mafuta ya taa tena. Huu moto ulioisha ulikuwa mafuta ya taa. Sasa hivi tununua petroli tunaenda kuliwasha.
Naona kuliwasha.
Yaani tutaifunga Simba
Kwa hiyo msimu uliopita ulikuwa ni mwendo tu wa mafuta taa.
mafuta ya taa.
Msimu unaokuja.
Msimu unaokuja tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati. Nini ninachokiona Yanga, naona ugomvi mkubwa. Tutakuja kugombana sisi Yanga kwa Yanga. Vita vitatokea vingi, Yanga kwa Yanga tutagombana. Kuna baadhi ya wana Yanga watasema jameni, hawa wenzetu tukubali kufungwa ili hao wenzetu wafanyeje? Akili zikae sawa. Kuna baadhi ya wana Yanga watakataa.
Zikae sawa.
Ndio vita naiona. Tutaifunga Simba mpaka serikali yetu tukufu itasema kubali kufungwa ili wenzetu.
Kubali kufungwa tu.
Kwa kuwa tuko kwenye msimu wa kupiga kura, wakiharibika vichwa, serikali itaingilia. Tukimfunga mara 6, tukamfunga ya 7, serikali itaingilia kati. Itasema shuka, kubali kufungwa.
Shuka bwana. Kubali kufungwa. Yes, bana mtazamaji wa Niyako TV, huyo ni Shetani la Yanga kama nilivyokuambia hapo awali, tupo ndani ya Sport Chat ya Niyako TV all the way kutoka Tegeta, Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya Ijumaa Furahi Day Agosti 1, Agosti mosi, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 8. Tupo tunapiga naye masura, lakini pia ukiwa tunaelekea mwishoni, natumai kwamba uweze kumsikia tambo zake juu ya sajili ambazo Young Africans wameweza kuzifanya, lakini pia ameweza kuzielezea pia kwa upande wa pili. Shetani la Yanga mimi.